Save you.
Yuko tayari kukuokoa.
Today we are going to talk about focus on God.
Leo naenda kuzungumzia mtazamie Mungu.
Focus on God.
Tunajifunza kuhusu kumtazamia Mungu.
We know we are living in the days of so many challenges,
Tunaishi katika nyakati zenye changamoto nyingi, wakati mgumu,
difficult times. People are crying.
watu wanalia,
People that are ready to lose hope.
watu wanakata tamaa,
Some have already lost their hope.
wengine tayari wamekwisha kata tamaa.
There is a lot of challenges that we are going through.
Kuna changamoto nyingi ambazo watu wanapitia,
In fact, people are asking questions, do we have really God?
na watu wanajiuliza, je, tunaye Mungu?
To me, yes, we have really God.
Kwangu utakujibu ndio, tunaye Mungu.
And I want to encourage you today.
Na nataka niwatie moyo leo, msikate tamaa.
Don't give up. Focus your eyes unto the Lord.
Angazia macho yako kwa Bwana.
No matter what you are going through,
Haijalishi kile unachopitia,
no matter people have raised against you,
haijalishi watu wameinuka kinyume na wewe,
no matter you are seeing a lot of problems,
haijalishi unaona shida nyingi,
no matter you are seeing darkness ahead of you, after the darkness, there is your victory.
hata kama unaona giza mbele yako, baada ya giza kuna ushindi wako.
Focus your eyes unto the Lord.
Tazamia macho yako kwa Bwana.
Fix your eyes on Jesus Christ.
Angazia macho yako kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So our first reading comes from the book of Matthew chapter 6.
Andiko la kwanza talitoa katika maandiko ya Mathayo 6,
And where is all the question lies on?
mahali ambapo maswali yote yanaangaziwa.
There's the need.
Tunayo mahitaji,
There's a lot of things that the people, they are really asking.
tuna maswali mengi ambayo watu wanajiuliza,
But one thing that is encouraging that scripture,
lakini kimoja ambacho kinamtia moyo katika haya maandiko,
verse 33, that is really answering all problems that you are having.
mstari wa 33 ambaye inajibu maswali yote ambayo tunayo.
As we start from verse 25,
Tukianzia mstari wa 25, tukizidi kusoma
as we continue reading, this scripture, it is there to encourage you.
haya maandiko yako hapo kututia moyo.
And that's why this Bible says, focus on God.
Ndiposa maandiko yanasema angazia kwa Mungu.
Other word, seek ye first the kingdom of God and his righteousness,
Neno lingine, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
and all these things shall be added unto you.
na haya mambo mengine yote mtazidishiwa.
The Bible says, therefore I say unto you,
Biblia inasema, hatimaye basi nawaambieni,
take no thought for your life,
msisumbukie mambo yenu,
what you shall eat, or what you shall drink, nor what for your body,
utakula nini, wala utakunywa nini, au utavaa nini kwenye mwili wako, utaweka nini kwenye mwili.
what you shall put on. Is it not life more than meat,
Je, maisha si bora zaidi ya chakula
and the body more than clothes?
na mwili zaidi ya mavazi?
Behold, the fowl of the air, for they sow not, neither they do reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feed them.
Tazama ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi kwenye maghala, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Are you so much better than they?
Ninyi je, si bora kupita hao?
Our heavenly Father feed them.
Baba yetu wa mbinguni huwalisha.
Because our Father feed the birds,
Maana Baba yetu analisha ndege, atakulisha wewe.
he will feed you. You are better than the birds.
Wewe ni bora zaidi ya ndege.
God knows your need.
Mungu anajua mahitaji yako.
God knows your worries.
Mungu anajua wasiwasi wako.
Verse 27.
27 mstari mdogo.
Which of you by taking thought can add an cubit unto his stature?
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
And why take your thought for clothes?
Na mavazi ni ya nini ya kusumbukia?
Consider the lilies of the field,
Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo,
how they grow. They toil not,
Katika fahari yake yote
was not arrayed like one of these.
hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo.
Wherefore, if God so clothe the grass of the field,
Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni
which is today and is and tomorrow is cast into the oven,
yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni nje,
shall not much more clothe you,
je, hatazidi sana kuwavika ninyi,
O ye of little faith?
enyi wa imani haba?
Therefore take no thoughts, saying, what shall we eat?
Msisumbuke basi mkisema, tukule nini, au tunywe nini,
Or what shall we drink? Or where shall we be held shall be clothed?
au tuvae nini?
Verse 32.
32.
After all these things, do Gentiles seek.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni
For your heavenly Father knows that you have need of all these things.
anajua ya kuwa mnahitaji mambo haya yote.
Your heavenly Father knows.
Baba yenu wa mbinguni anajua, anajua unatakiwa ukule,
He knows that you need to eat. He knows that you need to be clothed.
anajua unatakiwa uvae manguo, anajua unahitaji makazi, na anasema
He knows that you need shelter. And he says, he shall provide for you.
atakupatia.
What you are really lacking is faith.
Kile unachokosa ni imani, ni imani.
Is faith. What you are lacking is faith.
Unachokosa ni imani.
Verse 33 says,
Mstari wa 33 maandiko yanasema,
but seek ye first the kingdom of God
bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake,
and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
na hayo yote mtazidishiwa, mtazidishiwa.
It shall be added unto you. Now the Bible says,
Biblia inasema
we are really asking this question.
tunajiuliza haya maswali,
Therefore, what shall I eat?
basi nitakula nini?
Look at verse Psalms chapter 55, verse 23. There is your answer there.
Tukiangazia Zaburi 55 23 tunajibu pale
55 verse 22.
25 52.
When you say, therefore I say unto you, take no thought for your life.
Unaposema basi nawaambieni, msisumbukie maisha yenu,
Take no thought for your life.
msisumbukie maisha yenu.
Tell your neighbor, neighbor, take not thought for your life, what you shall eat or what you shall drink.
Mwambie jirani, jirani, usisumbukie maisha yako, utakula nini wala utavaa nini.
Now listen, the Bible says, verse 55, Psalms 22.
55 22 55 Zaburi, maandiko yanasema nini?
Now God wants to answer you for the question that you are asking yourself, for the challenges you are going through.
Mungu anataka akujibu maswali ambayo umekuwa ukijiuliza kutokana na changamoto ambazo unapitia.
Your business is not working.
Biashara haiendi vizuri, nyumbani hamna chakula,
In the house there's no food. When you go to seek job, you come home empty handed, and you are worried because of the all challenges you are going through.
ukienda kutafuta kazi unarudi nyumbani hauna kitu mkononi na una wasiwasi kutokana na changamoto unazopitia.
I want to tell you in the name of Jesus, you are not alone in those challenges.
Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, hauyuko peke yako kwa hizo changamoto.
Jesus Christ is together with you.
Yesu yuko pamoja na wewe.
What Jesus Christ is requiring to you, he said, can you have faith in me and focus on me and cast all your burden, cast all your cares, cast everything unto the Lord, and he shall take care of your life.
Yesu anachohitaji wewe ufanye, anasema kuwa na imani na mimi na unitazamie mimi na unitwike mizigo yako yote, utwike wasiwasi wako wote, unitwike kila kitu, umtwike Bwana naye atakutegemeza.
Because when you continue worrying, what will come in your life is stress.
Maana unapozidi kuwa na wasiwasi, kitakachoingia kwa maisha yako ni mawazo mengi, hautakuwa na usingizi, maana unajiuliza nitakula nini, nitajivaa nini,
You never have sleep because you are asking yourself, what shall I eat? What shall I clothe? How am I going to pay my house rent?
nitalipaje kodi yangu, na sina pesa zozote.
And I have no money. The Bible says, look at the birds of the air.
Biblia inasema tazameni ndege wa angani, hawapandi, hawafanyi chochote, lakini Baba yetu wa mbinguni
They don't plow. They don't do anything. But our Heavenly Father feeds them.
Tuelewe.
That when I was praying, I heard the Spirit of God talking to me.
Alipokuwa akiomba, akisikia Roho wa Mungu anamzungumzia,
Tell my people to focus on me.
ambia watu wangu waniangazie mimi,
Tell them to remove the focus on the human being.
waambie watoe mtazamo wao kwa wanadamu,
Tell them to remove the focus to their wives.
watoe mawazo yao katika mambo ya nje
To their wives.
kwa wake wao, waambie
Tell them to remove the focus from their husband.
watoe mtazamo wao kwa waume wao.
I, the Lord, when you fix your eyes unto me, I will provide for you.
Mimi Bwana, unaponitazamia mimi nitawalisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Now 55 verse 2 says,
55:22 maandiko yanasema,
cast thy burden upon the Lord,
umtwike Bwana mzigo wako,
and he shall sustain thee.
naye atakutegemeza,
He shall never suffer the righteousness to be moved.
hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele.
The Bible says, cast your burden.
Maandiko yanasema twika mizigo zako.
How many people are having the burden right now?
Watu wangapi wana mizigo sasa hivi?
Maybe you have the burden of money.
Pengine na mzigo wa pesa,
Any kind of burden, any kind of need. How many people?
mzigo wote, mahitaji yote. Watu wangapi
You are here, you are saying, I have this burden.
kwako wanasema na mzigo huu?
Every one of us, we have a burden.
Kila mmoja wetu tuna mizigo.
Even on Monday, you have a burden of the school fees.
Hata Jumatatu una mzigo wa karo,
And you are pretending, you are putting your hand down, you see that I have no burden, but your burden is heavy for you.
unaweka mkono chini unasema huna mzigo, lakini una mzigo.
God is asking you today, can you cast that burden unto me?
Mungu anakuuliza leo, nitwike huo mzigo, nitwike huo mzigo.
Can you cast it unto me? When you cast that burden unto the Lord, have faith that God will provide.
Unapompa Bwana huo mzigo, kuwa na imani Mungu atakupea.
How many people are believing that God will provide their needs?
Watu wangapi wanaamini Mungu atawapatia?
How many people are having faith in God?
Watu wangapi wana imani na Mungu?
And God is saying, fix your eyes unto the Lord.
Na Mungu anasema tazamia macho yako kwa Bwana.
When you fix your eyes, you are expecting something to happen.
Unapoweka mtazamo wako, unatarajia kitu kitendeke,
You are expecting someone to give you.
unatarajia kitu, upewe kitu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because when I call Davis,
Maana anaponiita Davis, nitakuwa msikivu, nitatazamia macho yangu kwa mchungaji, nitafungua masikio yangu nikitarajia kitu kutoka mchungaji.
he will be attentive. He will focus his eyes unto me. He will open his ears, expecting something from me. This is how we are expecting.
Hivyo ndivyo unatarajia, mnatarajia baraka kutoka kwa Mungu.
We are expecting blessings from God. So therefore, we need to focus our eyes unto the Lord.
Hivyo basi unahitaji kutazamia macho yako kwa Bwana.
How many people are saying, burden will not kill me.
Watu wangapi wanasema mzigo hautaniangamiza,
I will lift my burden unto the Lord.
nitamtwika mzigo wangu kwa Yesu.
Whenever I'm going through fire and challenges, I am going to call upon the name of Jesus.
Ninapopitia moto na changamoto, naenda kuliita jina la Yesu,
And Jehovah God will provide for me.
na Yehova Mungu atanipa mahitaji yangu.
He is my Lord.
Yeye ndiye Bwana wangu, yeye ndiye Baba yangu.
He is my Father. When I ask him for bread, he will give me exactly the bread that I will ask him.
Napomuuliza, napomwitisha mkate, atanipa mkate ambao nimemuuliza,
He will not give me stone, because I will ask my Father to give me bread.
hatanipa mawe, maana nimemuuliza baba yangu anipe mkate.
God loves you, brother.
Mungu anakuuliza ndugu, nataka nauliza kwa jina la Yesu,
I want to ask you in the name of Jesus, the challenge that you are going through, you are crying right now.
changamoto unayopitia, unalia sasa hivi, watu wako kinyume na wewe, watu wanasema maovu kukuhusu, watu wanasema
People are against you. People are speaking ill about you. People are saying, this is the problem that is coming.
hii ni shida ambayo inakuja,
But God is changing your problem unto your blessings.
lakini Mungu anabadilisha shida yako iwe ni baraka zako.
Yes, you are crying today.
Ndiyo unalia leo, kesho unaenda kucheka.
Tomorrow you are going to laugh. You are carrying burden today.
Unabeba mzigo leo, lakini kesho Yesu Kristo ako hapa na kuinua,
But tomorrow, Jesus Christ is lifting off every burden on your shoulder.
anatoa mzigo wote mabegani mwako,
He loves you because you are his son.
anakupenda maana wewe ni wake.
That's what the Bible said, cast the burden upon the Lord, and he shall sustain thee.
Maana anasema mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza,
He shall never suffer thee righteousness to be moved.
hata muacha mwenye haki aondoshwe Milele.
This is what the Bible says.
Maandiko yanasema, haleluya.
Hallelujah. And when you read the same scripture, verse 26,
Tukirudi kwenye Mathayo 26, 26,
when the Bible said, behold the fowls of the air,
maandiko yanasema waangalieni ndege wa angani, hawapandi
for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feed them.
wala hawavuni wala hawakusanyi kwenye maghala, lakini Baba yenu wa mbinguni anawalisha.
Are you not much better than they?
Je, wewe sio bora kuliko hao?
Now look in the book of Job chapter 35, 38 verse 40.
Tuangalie Ayubu 38:40.
Job 38 verse 41.
Ayubu, kitabu cha Ayubu 38:41.
You see how God is providing for his children that are crying.
Utaona jinsi Mungu anawalisha watoto wake ambao wanalia.
When you match that Matthew chapter 20, chapter 6 verse 26 and Job chapter 38 verse 41,
Tunapounganisha Mathayo 6:26 na Ayubu 38:41.
listen what the Bible says, verse 41.
Sikiliza maandiko yanasema nini 38:41.
Who provide for the raven his food?
Ni nani anayepatia kunguru chakula?
Who provided? The question that God is asking Job
Mungu anauliza Ayubu swali.
when he was in need.
Alipokuwa na mahitaji, jinsi uko kwenye mahitaji leo,
The way you are in need today, the Bible is saying and is asking, who provided for the raven his food?
maandiko yanasema na anauliza ni nani anayempatia kunguru chakula? Ni nani?
Who? Who provided for raven?
Nani anayempa kunguru chakula?
The Bible is asking, who will provide for the raven?
Maandiko yanauliza nani anayempa kunguru chakula?
The question, the answer is God.
Jibu ni Mungu.
Hallelujah. And he's saying, when his young ones cry unto God,
Haleluya. Na anasema makinda yake wanapomlilia Mungu
they wonder for lack of meat.
na kutangatanga kwa kutundikwa na chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you be blessed with this scripture?
Je, mnabarikiwa na andiko hili?
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, verse 25, verse 25 of Matthew, number 25, chapter 6,
Tusikize Mathayo 6:25 na 26.
26. And you match with Job chapter 38,
Unganishe na Ayubu 38 mstari wa 41.
verse 41. God is asking, who provide for raven?
Mungu anauliza, nani unayelisha kunguru?
When the young ones cry, who feed them?
Wakati makinda yao wanalia, nani huwa anawalisha?
I know you are crying.
Unajua unalia leo, unalia
Today you are crying because of the burden you are carrying.
kwa sababu ya mzigo ulioubeba.
Fix your eyes unto the Lord.
Tazamia macho yako kwa Bwana.
God who provides for the raven,
Mungu anayelisha kunguru atakulisha wewe.
he will provide for you. God who provides for raven, he will provide for you.
Mungu anayelisha kunguru atakulisha wewe.
What you need to have, have faith in God.
Unachohitajika uwe nacho, kuwa na imani na Mungu.
Focus your eyes unto the Lord.
Angazia macho yako kwa Bwana.
I would like everyone to focus his eyes unto the Lord.
Ningependa kila mmoja wetu atazamie macho yake kwa Bwana.
When you focus your eyes unto the Lord, that problem is not there to kill you.
Unapotazamia macho yako kwa Bwana, hiyo shida haiko pale kukuangamiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Quickly, Colossians chapter 3 verse 2.
Kwa haraka, Wakolosai 3:2.
The Bible said, fixing your eyes on Jesus.
Maana anasema ukimtazamia Yesu,
Fixing your eyes.
ukimtazamia,
Because when you fix your eyes on things of this world,
maana unaangalia macho yako kwa Yesu, ukiangazia macho kwa mambo ya duniani, utashushika moyo.
you will be discouraged. Why am I teaching this teaching?
Mbona nafundisha mafunzo haya?
There's a time that I was going through tough in my life.
Kuna wakati ambapo alipitia mambo magumu kwenye maisha yake.
I could not even pay for my house rent.
Hangeweza lipa hata kodi yake.
I could not even buy for myself food.
Hangeweza jinunulia chakula.
I could not even to help somebody.
Hangeweza saidia hata mtu.
People ran away from me
Watu wakamtoroka Hili.
And when I received that scripture from the Lord, that seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Na alipopokea andiko hilo kutoka kwa Mungu, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mambo yote mtazidishiwa.
Then I began to seek the Lord.
Akaanza kumtafuta Mungu.
When I was reading verse 24, 25 of the same scripture,
Alipoanza kusoma 25, 26 ya hiyo andiko,
I was asking God so many questions.
alikuwa anauliza Mungu maswali mengi.
God, why me?
Mungu, mbona mimi?
I could see people driving.
Angeona watu wakiendesha magari,
I could see people doing very big shopping.
angeona watu wakinunua vitu vingi majumbani, lakini angelala njaa,
But I could sleep without anything. I could sleep without anything in my stomach.
angelala bila kitu kwenye tumbo lake.
I could see my members.
Angeona washirika wake wakila vizuri, wakija kanisani wakitoa shilingi 30, wakitoka kanisani
They were eating very well. When they come in the church, they would give only 30 shillings. And when they leave the church, and having a lot of debt, I could cry unto the Lord.
wameacha madeni mengi. Angemlilia Mungu, na Mungu akamwambia, mwanangu, tafuta kwanza ufalme wangu, na haya yote unayaona utaongezewa.
And God told me, my son, seek ye first my kingdom, and things that you are seeing, it shall be added unto you. So I hold on Jesus.
Akamshikilia Yesu, akaangazia kwa Yesu, akamwambia Mungu,
I fix my eyes on Jesus. I told the Lord, even though you are feeding the birds, why should you feed me?
hata kama unalisha ndege, mbona usinilishe mimi?
When I was praying, things were becoming so hard then.
Alipokuwa akiomba, mambo yakazidi kuwa mazito, mambo yakazidi kuharibika.
Things were becoming so worse. I could pray and fast, but nothing was happening.
Angeomba na afunge, lakini kitu hakitendeki.
But the Spirit of God could remind me, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Lakini Roho wa Mungu angemkumbusha, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mambo mengine yote mtaongezewa.
It reached somewhere.
Ikafika mahali
I was just about to be angry with God.
akakaribia kukasirika na Mungu, akamwambia Mungu, kama unilishi ninaenda kuachana na Biblia.
And I told God that if you're not going to provide for me, I'm going to throw away the Bible. And to know that is God.
Na unajua huyu ni Mungu.
When I was just sleeping, I wake up very early in the morning,
Alipokuwa amelala, akaamka asubuhi alfajiri,
and there's a guy that called me,
na kuna mtu akamuita, akampigia simu.
and that person was in Kayole.
Huyo mtu alikuwa kule Kayole.
And he told me, I saw you in my dream.
Akamwambia, nimekuona katika ndoto yangu,
One of your right hand, it was lifted high, and your left hand, it's just low.
mkono wako wa kuume umeinuka zaidi, mkono wa kushoto uko chini sana.
I said, yes, you saw it right.
Akamwambia, ni ukweli, uliona vizuri, mkono wa kuume wa Mungu unaenda juu zaidi, lakini mahitaji yangu na mahitaji mengi.
The right hand is the hand of God. The work of God is going high. But my needs, I have no any needs. Do you know what?
Unajua nini?
When he called me, he blessed me with 20,000.
Alipomwambia hivyo, akambariki na shilingi 20,000.
Hallelujah.
Haleluya!
I saw the hand of the Lord.
Akaona mkono wa Mungu, akazidi kumtafuta Bwana, akaanza kumtafuta Bwana, akimtumainia Mungu, akimwamini Mungu.
It's more I began to seek the Lord. I began to seek the Lord, trusting upon the Lord, believing upon the Lord. And God told me, I know you by your name.
Na Mungu akamwambia, nakujua kwa majina yako, nitakuhifadhi,
I will sustain you. I will keep you. When God told me that he will keep me, he will sustain me, every burden lifted out of my shoulder.
nitakustahimili. Wakati Mungu anamwambia atamuhifadhi, atamstahimili, kila mizigo ikamwondoka kwenye mabega.
And I've learned to focus my eyes on the Lord.
Amejifunza kutazamia macho yake kwa Mungu.
When problem comes, when challenges comes, when people are running away from me, God said, my son, I will not run from you.
Wakati shida zinapokuja, wakati changamoto zinakuja, wakati watu wananitoroka, Mungu anasema, mwanangu, sitakutoroka, najua mahitaji yako.
I know your need. Behold, if I'm providing for others, I will provide for you.
Tazama, kama nalisha kunguru, nitakulisha wewe.
Today I believe in the name of Jesus.
Leo naamini kwa jina la Yesu, kwa na imani na Yesu, Mungu atakulisha.
Have faith in the Lord. God will provide for you. You have been seeking job, and when you seek job, you go home empty-handed.
Umetafuta kazi, unapotafuta kazi unarudi nyumbani hauna kitu, unashushika, unakwenda kwa marafiki, marafiki wanakuita wewe ni shida.
You are discouraged. When you go to your friends, friends are calling you. You are a problem. To you, you are a problem to the friend,
Ndio ukweli, wewe ni shida kwa marafiki wako,
but to God, you are his child.
lakini kwa Mungu wewe ni mtoto wake, anataka kubariki.
He wants to bless you. Hallelujah.
Haleluya!
Now listen.
Sikiliza
Colossians chapter Verse 2 quickly, somebody can read.
Mtu asome Wakolosai 3:2.
One should read quickly Hebrews chapter 12 verse 2 quickly.
Na mwingine asome Waebrania 12:2.
As we finish in the name of Jesus.
Tukimalizia kwa jina la Yesu.
Hallelujah. We shall finish in the book of Isaiah 26 verse 3, and then we shall pray.
Tamalizia Isaya.
FOCUS ON GOD.
Tazamia Mungu.
Can you read quickly?
Soma kwa haraka.
Colossians chapter 3, verse 2, the Bible says, "Set your mind on things above, not on things on the earth."
Amen. The Bible says, Colossians chapter 3 verse 2.
Amina. Biblia inasema Wakolosai 3:2,
Set your affection on things above,
yafikirini yaliyo ya juu,
not on things on earth.
sio yaliyo katika nchi.
Things on earth, they shall discourage you.
Vitu hapa nchini yatakushusha moyo,
But when you fix unto the Lord, things that are above, things that are above, when you fix unto God, when you take your burden
lakini unapomtazamia Bwana, vitu vilivyo vya juu, vitu vilivyo vya juu, unapomtazamia Mungu, unapotwika mizigo yako,
to fix on things that are above, hallelujah, God will provide for you.
ukiangazia mambo yaliyo juu, haleluya, Mungu atakulisha.
But when you fix your eyes on things of this earth, you will be discouraged.
Lakini unapoangazia macho yako kwa vitu vya ulimwengu huu, utashushika.
Who are living on this earth? Me and you.
Nani anaishi duniani? Ni mimi na wewe.
I can disappoint you, but God can never disappoint you.
Naweza kukufedhehesha, lakini Mungu hawezi kukufedhehesha.
I can lie to you, but God can never lie to you.
Naweza kudanganya, lakini Mungu hawezi kudanganya.
I can give you false promise, but God can never give you false promise.
Naweza kupa ahadi ya uongo, lakini Mungu hawezi kupa ahadi ya uongo.
When He say, I will provide for you, He will provide for you.
Mungu anasema atakulisha, atakulisha.
That's what the Bible says.
Ndiposa maandiko anasema tazamia macho yako
Fix your eyes on things that are above,
kwa mambo yaliyo ya juu
and you will be blessed.
na utabarikiwa.
Hebrews quickly, as I finish, Hebrews
Mtu atasoma Waibrania 12:2.
Hebrews
Okay, Hebrews 12:2.
2 quickly.
The Bible says, "Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God."
Hallelujah.
Haleluya.
Looking unto Jesus, the author and the finisher of your faith.
Tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Who is the author of your faith?
Nani mwanzilishi wa imani yako?
Jesus.
Yesu.
Who is the finisher of your faith?
Nani anayetimiza imani yako?
Jesus. The Bible says,
Yesu. Maandiko anasema, Biblia inasema
who for the joy that was set before him.
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake,
The joy was set before Jesus.
furaha iliwekwa mbele ya Yesu, furaha ya kukuokoa, furaha ya kukukomboa, furaha ya kukupa tumaini, iliwekwa mbele ya Yesu Kristo, iliwekwa mbele ya Yesu Kristo.
The joy of saving you. The joy of healing you. The joy of giving you hope was set before Jesus. Was set before Jesus. And the Bible says,
Maandiko yanasema
before him, he endured the cross.
iliwekwa mbele yake, aliustahimili msalaba,
He endured the cross.
aliustahimili msalaba.
When we talk about the cross, it is not a joke.
Tunapozungumzia msalaba, sio mchezo, maana msalaba alihangaika msalabani, inasema alistahimili msalaba,
On the cross, it was suffering. On the cross, he endured the cross. He endured the cross.
Stahimili msalaba.
Can you endure that problem that you are having in?
Je, unaweza stahimili shida ulio ndani yake?
Endure. When you endure, you are coming out as a victorious person.
Stahimili. Unapostahimili unashinda kama mtu mshindi.
Because when that difficult comes, when hardship comes on your life, this hardship is not there to finish you.
Maana wakati wa magumu yanakuja, wakati magumu yanakuja kwenye maisha yako, haya magumu hayuko ya kuangamize, yanakutia tu nguvu.
It's there to harden you. Hallelujah.
Haleluya!
Fix your eyes unto Jesus, unto God.
Tazamia macho yako kwa Yesu Kristo, kwa Mungu.
I know you want God, you are trusting God for your school fees.
Najua unatumainia Mungu akupe karo,
You are trusting God to pay your house rent.
unatumainia Mungu ulipe kodi yako,
You are trusting God for everything.
unatumainia Mungu kwa kila kitu.
Focus unto the Lord.
Tazamia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Focus unto the Lord.
Tazamie Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Chronicles 1:16 and 11, and let us finish with Isaiah 26 verse 3.
Mtu anafungua Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11.
Now, when you fix your eyes unto the Lord,
Unapotazamia macho yako kwa Mungu,
you need to fix your mind on Jesus.
unastahili uweke mawazo yako kwa Yesu.
Fix your mind on Jesus.
Unapaswa uweke mawazo yako kwa Yesu.
How many people are saying, I'll continue to fix my eyes unto Jesus,
Wangapi wanasema atazidi kuangazia macho yao kwa Yesu?
and I will fix my mind unto our Lord Jesus.
Utaweka mawazo yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
When you fix your mind on Jesus,
Unapoweka mawazo yako kwa Yesu Kristo,
your mind will be connected to the mind of God.
mawazo yako yataungamana na mawazo ya Mungu,
Then you'll have the victory in the name of Jesus.
kisha utapata ushindi kwa jina la Yesu.
It doesn't matter what situation you are going through.
Haijalishi hali ambayo unapitia,
It doesn't matter any difficulties of life you are going through.
haijalishi magumu ya maisha ambayo unapitia,
Lack of food and sickness,
haijalishi magonjwa, ukosefu wa kazi, tazamia macho yako kwa Bwana na atakulisha, atakupatia.
lack of job. Fix your eyes unto the Lord, and He will provide. He will provide. If you want to fail,
Ukitaka kuangamia, kuanguka,
now fix your mind to the people.
sasa kuweka macho yako kwa watu.
The same people will speak his about you.
Hao hao watu watakusema mabaya, watainuka kinyume na wewe.
They will come against you. When you tell them your problem, they will come against you.
Unapoambia shida yako, watakuja kinyume na wewe.
But when you tell Jesus, and you fix on Jesus, and you tell Jesus, Jesus, this is what I'm feeling.
Unapoambia Yesu na uangalie Yesu na uambie Yesu, Yesu, nahisi hivi, hii ndio mzigo ambao nimeubeba, na useme kwa maneno yako, na umesema kwa neno lako
This is the burden that I'm carrying. And you said in your word, you said on your heart, that cast your burden unto the Lord, and he shall give you the desire of your heart.
ya kuwa nitwike mizigo yangu kwa Bwana, na atakupa haja ya moyo wako.
Can you read that scripture quickly? My time is over.
Tusome First Chronicles 16:11.
It's 16:11.
The First Chronicles 16:11. The Bible says, "Seek the Lord and his strength. Seek his face evermore."
Amen.
Amina.
This very powerful scripture.
Ni andiko lenye nguvu zaidi.
Verse 11.
Maandiko yanasema
Seek the Lord
mtakeni Bwana na nguvu zake,
and his strength. Seek his face continually.
utafuteni uso wake siku zote.
Seek the face of the Lord continually,
Tafuta uso wa Bwana siku zote,
and he will provide for you.
na yeye atakulisha.
Here the Bible says, seek the Lord
Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake, utafuteni uso wake siku zote.
and his strength. Seek his face. Seek his face continually. Seek the face of the Lord continually.
Tafuta uso wa Mungu siku zote, sio usiache.
Don't stop. Don't allow your problem, don't allow your needs to stop you from seeking the Lord.
Usiruhusu shida zako, usiruhusu mahitaji yako ya kusimamisha kumtafuta Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't find another
Mwili wako.
Don't sell your body because of your needs.
Usiuze mwili wako kwa ajili ya mahitaji yako.
Don't go and seek witch doctors because of your needs.
Usitafute waganga kwa ajili ya mahitaji yako.
Don't go and seek Godfather because of your need.
Usitafute eti mtu atakusaidia kwa sababu ya mahitaji.
Don't go and seek sugar mommy because of your need.
Usitafute wazee wachumba wakongwe kwa sababu ya mahitaji yako.
Don't go and seek sugar daddy.
Usitafute mchumba wa kiume mzee kwa shida yako.
They will disappoint you. They will kill you.
Watakutayarisha, watakuangamiza, watakuangazia kwa vitu vibaya.
They will expose you. Seek Jesus.
Tafuta Yesu, hawezi kuacha, hawezi kusahau.
He will never forsake you. He will never leave you. When you call unto him, continually praying, showing him your need, your need.
Unapomuita siku zote, unamuita, unamwonyesha mahitaji yako, mahitaji yako.
Tell him, Lord, this is what I need.
Mwambie Bwana, nahitaji hii, nakuja kwako Yesu kama mwana wako, kama mtoto wako, atakulisha.
I'm coming unto you, Jesus, as your son, as your child. He will provide for you. Have faith in him.
Kuwa na imani na yeye.
As we close in the name of Jesus, Isaiah 26 verse 3.
Tunapomalizia kwa jina la Yesu. Kitabu cha Isaya 26:3.
This is what I need you to pray today.
Nataka nikuachie hii leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Can you lift up your hands if you are blessed in the name of Jesus?
Kama mbarikiwa, inua mkono wako juu kwa jina la Yesu.
Fix your eyes.
Angazia macho yako, tafuta yeye kwanza, ufalme wa Mungu.
Seek ye first the kingdom of God. And I've come to realize people,
Nimekuja kugundua watu
they don't want to pray.
hawataki kuomba.
I've come to realize people, they don't want to study the word, to pray the word, to believe the word, to walk the word.
Nimegundua watu hawataki kusoma Injili, kuomba neno, kuamini neno, kutembea na neno.
I've come to discover when the enemy has made, he want to make sure that you don't pray the word.
Nimekuja kugundua adui anataka ahakikishe hausomi Biblia.
Hallelujah. From today, you church, pray the word, talk the word, eat the word, speak the word, trust the word, believe the word, believe the word.
Haleluya. Kuanzia leo kanisa, omba neno, zungumza neno, kula neno, tangaza neno, amini neno, amini neno, amini neno.
Focus unto the Lord.
Angazia kwa Bwana, mwambie Bwana, niko na wewe, nakuhitaji Yesu.
Tell the Lord, I need you. I need you. Jesus, whether people come in the church or they don't come, I'm coming to have fellowship with Jesus.
Watu wakuja kanisa wasikuje, nitakuwa na ushirika na Yesu.
How many people say, I want to have good fellowship with Jesus, and I will continually seeking his face.
Watu wangapi wanasema nataka niwe na ushirika mzuri na Yesu na nitatafuta uso wake siku zote, niwe na chakula nisiwe na chakula, niwe na pesa nisiwe na pesa, nitamtafuta Bwana
Whether I have food or I don't have food, whether I have money and I don't have money, I will seek the Lord. Continually, I will seek his face.
siku zote, nitatafuta uso wake.
And this is what Isaiah is saying.
Na Isaya anasema,
Quick, let's hear what Isaiah is saying.
sikiliza Isaya anasema nini?
And you need to pray that.
Na tuombe hiyo.
Isaiah 26:3, the Bible says, you will keep him in perfect peace.
Now God, after seeking, God is going to keep you in perfect peace.
Mungu baada ya kumtafuta, Mungu atakuhifadhi kwa amani kamilifu.
Tell the Lord, keep me in your perfect peace.
Mwambie Bwana, nihifadhi kwenye amani kamilifu.
Hallelujah. When God keeps you in perfect peace,
Haleluya. Mungu anapokupa amani kamilifu,
you will not be worried what will come tomorrow, because Almighty God has kept you in the perfect peace.
hautakuwa na wasiwasi kipi kitakuja kesho, maana Mungu amekuweka na imani na amani kamilifu.
Trust God?
Wangapi wanainua imani anasema wanataka kumtumainia Mungu?
I want God to give me His perfect peace.
Nataka Mungu anipe amani kamilifu.
When you receive the perfect peace from God,
Unapopokea amani kamilifu kutoka kwa Mungu, watu wengine wanapolia, hautalia, utainua mikono mwambie Bwana asante Yesu, na ushindi kwa jina lako.
when other people are crying, you not cry. You lift up your hands and tell the Lord, thank you, Jesus. I have victory in your name. May God bless you.
Mungu awabariki.
May His perfect peace be upon your life.
Amani yake kamilifu iwe sehemu yenu.
He trusts you. May you trust Him in the name of Jesus.
Anakuamini, umtumainie yeye kwa jina la Yesu Kristo.
May God bless you.
Mungu awabariki.
May God encourage you.
Mungu awatie moyo.
May God provide for you.
Mungu awalishe.
Continue to fix your eyes unto Him.
Mtazidi kuangazia macho yenu kwake.
He will provide for raven.
Kama analisha kunguru, atawapatia pia nyinyi.
He's providing for you. Can you lift up your hands before the Lord?
Inueni mikono zenu mbele za Bwana.
Tell the Lord, I'm lifting my hands before you.
Mwambie Bwana, nainua mikono yangu mbele zako
Lord, I'm casting all my burden unto you.
na kutwika mizigo yangu yote.
This hand, oh Lord, provide for me.
Hii mkono Bwana, nipatie, nipatie Bwana.
Provide for me, Lord. I ask you, Jesus, to give me perfect peace.
Nakuuliza Yesu, nipe amani kamilifu, amani kamilifu, amani kamilifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
Perfect peace. Perfect peace. In the name of Jesus. In the name of the Lord. Lord Jesus Christ, I have spoken your word.
Bwana Yesu Kristo, nimezungumza neno lako Baba, nakuuliza, tazamia neno lako ukalitende kwenye maisha ya watu hao.
Lord, I ask you, may you watch over your word. May you perform this word in the life of these people. They are going through a lot of challenges.
Wanapitia changamoto nyingi, wana mahitaji mengi, wengine wanalia, wengine wana mahitaji.
They have got so many needs. Some are crying. Some are in need of God. I pray, my Father, in the name of Jesus, Jehovah God, provide for them.
Naomba Baba yangu kwa jina la Yesu, Jehova Mungu wapatie.
I rebuke every demons that are holding your mind, holding your finances, holding your blessings.
Nakemea kila pepo anayeshika mawazo yao, anashika pesa zao, anashika baraka zao.
You demon with the ashes, by the authority that have been given by my God, I rebuke you now in the name of Jesus.
Wewe pepo, kwa mamlaka ambayo nimepatiwa na Mungu wangu, na kukemea kwa jina la Yesu.
In the people of God, I pray, my Father, prosper these people, prosper them in all areas of their lives.
Tena watu wa Mungu, naomba Baba yangu, fanikisha hao watu, wafanikishe katika maisha yao, wafanikishe katika maeneo ya kiroho, wafanikishe Baba katika maisha ya kawaida.
Prosper them, my Father, in the spiritual area. Prosper them, Father, in the area of the physical. They need food, money, and all kind of the needs.
Wanahitaji chakula, pesa na mahitaji mengine yote.
Father, I pray for them in the name of Jesus.
Baba, nawaombea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kulingana na imani yao, kulingana na imani yako, pokea, pokea
In the name of Jesus. According to their faith, according to your faith, may you receive the grace of provision.
neema ya mapato,
Receive the grace of provision.
pokea neema ya mapato, neema ya mapato juu ya maisha yenu, juu ya biashara yenu, juu ya watoto wenu, neema ya mapato kwa jina la Yesu.
The grace of provision upon your life, upon your business, upon your children. The grace of provision in the name of Jesus. I pray divine favor upon your life in the name of Jesus.
Naomba kibali cha kimungu juu ya maisha yenu kwa jina la Yesu.
May God grant you whatever you need.
Mungu awainue chochote unachohitaji.
May God grant your desire in the name of Jesus.
Mungu awapatie haja ya mioyo yenu kwa jina la Yesu.
May God provide for you.
Wacha Mungu awapatie, Mungu awatangulie, Mungu afanye njia pasipo na njia.
May God go ahead of you. May God make a way where there's no way. May God give you business.
Mungu akupe biashara, Mungu akupe pesa, Mungu awape kazi, Mungu awasaidie kwa masomo yenu kwa jina la Yesu.
May God give you money. May God give you job. May God help in your education. In the name of Jesus. You devil, you have no chance, no man room to dominate these people.
We pepo, hauna nafasi, hauna nafasi ya kushika watu hawa, ya kukemea toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I cast you out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, I ask you to bless this church.
Baba, nakuuliza, bariki hili kanisa, bariki kanisa lako takatifu, bariki watu wako waliolipia gharama, ukawakomboa na damu yako, wako hapa na kulia.
Bless your whole church. Bless your people that you died for, that you redeemed by your own blood. They are here crying, oh God. Father, bless them.
Baba, wabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. And everybody say amen.
Kila mmoja sema amina.
Can you say thank you, Jesus, for your provision?
Sema asante Yesu kwa mapato yako.
Can you say with